Hongera kwa Oma Chawa. Mungu awabariki, Mungu awazidishie, Allah awaongezee. Lakini mimi ni msema kweli, mimi kwenye group lao sipo. Ndio maana unaona mimi na wao ni tofauti. Na siwezi kuongozana nao kwa sababu kila mwanadamu ana tabia zake na kila mtu ana njia yake. Mimi ni msema kweli, nitapambana na ukweli wangu. Lakini pia nawashukuru wao kwa kila wanachokifanya, ila nikimpongeza zaidi Baba Levo kwa roho alionayo nzuri ya kuweza kumsaidia Mwijaku. Kwa sababu bila Baba Levo Mwijaku hawezi kuishi.
Yaani Baba Levo ndo anamsaidia Mwijaku.
Ndio bosi wa Mwijaku.
Yaani ndio kusema Mwijaku anasaidiwa na Baba Levo.
Mwijaku bosi wake ni Baba Levo, yani yuko chini ya Baba Levo. Aseme su atalala na njaa.
Lakini mbona kama namna fulani Mwijaku ndo anamsaidia Baba Levo?
Wewe ndio hujui, mimi ndio nakwambia sasa. Baba Levo anamsaidia sana Mwijaku na Baba Levo ndio aliyeamua kumsaidia Mwijaku. Bila Baba Levo Mwijaku tungemsikia sijui wapi sasa hivi. Yaani ingekuwa ni kwa mbinde sana, kwa sababu huwezi amini, sidhani kama kuna mtu angemsikia tena Mr. Mwijaku. Lakini kikubwa tu ni kwamba aendelee kumheshimu Baba Levo, kwa sababu Baba Levo ana roho smart, ana roho nzuri, ana roho ya kusaidia, na kaamua kumbeba ndugu yake kwa sababu anatoka sehemu moja, ameamua kupambana naye kwa sababu anatoka sehemu moja. Lakini anatakiwa akubali kwamba Baba Levo ndio bosi wake. Mimi namshukuru Baba Levo kwa sababu ana roho smart. Baba Levo hata juzi kanipigia simu akaniambia, Hechi, nataka nikupeleke Simba wa Bahari, Silent Ocean. Lakini ndugu yangu kama hataki hivi. Nikamwambia ndugu yako roho yake huwa ni hivyo hivyo. Lakini tu kikubwa tu ni kwamba muombe dua ili aweze kubadilika, kwa sababu kila kitu kina muda na wakati. Umeamua kumbeba, yeye hataki kujibeba na kubeba wenzie. Lakini Baba Levo anapenda kubeba wenzie. Lakini ndugu yangu Mwijaku hataki kubeba wenzie. Hilo ni kosa. Kwa hiyo Baba Levo akipata nafasi au chance ndio anamchukua Mwijaku anaenda naye. Sio chance ya Mwijaku kambeba Baba Levo, haipo. Itafute hiyo nafasi hata moja ulishawahi kuiona. Chance ya Mwijaku akambeba Baba Levo aende, haipo.
Na kweli inaonekana kama Silent Ocean Baba Levo ndo amemuita Mwijaku.
Sasa kote unakopaona wewe, Magic Builders Baba Levo, Wasafi Bet Baba Levo, Silent Ocean Baba Levo. Kwa Baba Levo kaambia H Baba unatakiwa uje Silent Ocean sababu unafanya kazi nzuri. Na Silent Ocean wanapenda watu wanaochapa kazi Simba Bahari. Wamesha kuona tayari. Lakini Mwijaku akamwambia, ah bana, sasa yule jamaa akija tena huku, si unajua? Akamwambia, mtu anafanya kazi tufanyeje? Kwa hiyo nataka tu nimwambie tu Mwijaku, usiwe na hiyo roho ambayo sio nzuri, roho ambayo sio roho ya kitajiri, una roho ya kimaskini. Kuwa na roho ya kitajiri. Ndio maana Baba Levo anakuvuta, anakupa nafasi na chance. Mpaka leo ungekuwa passport yako haina muhuri hata mmoja. Lakini mimi nilikuachia nafasi yangu mimi, sababu wewe hujawahi kusafiri kwenda nje ya nchi, nikakuruhusu uende Qatar, mimi nibaki ili na wewe angalau upate hata muhuri mmoja. Lakini tena ukarudi ukaenda Dubai ukapata muhuri mwingine tena. Lakini mwisho wa siku kale tunasikia tena ugomvi ya ndugu yangu msemaji kapata matatizo kule, yeye na mke wake hawaelewani. Lakini mimi moja kwa moja tukajumlisha huyu atakuwa jamaa yangu.
Kumbe sababu ni Mwijaku,
Mwaija yule. Yule Mwaija ndio tatizo. Mwaija yule.
sio Mwijaku.
Mwaija ndio tatizo. Ndio tatizo. Na mimi nikasema hicho ni kitu kibaya. Hivi vitu tuishi kwa amani na upendo. Kama kuna nafasi, unajua kwa mfano mimi naitwa sehemu naambiwa bana anahitajika Baba Levo. Nitaambia Baba Levo unahitajika hiyo sehemu. Baba Levo akipataga nafasi anakuambia H Baba njoo. Unatakiwa hapa. Sasa naomba na yeye awe mkwetu aseme mimi bila Baba Levo, Baba Levo ndo bosi wake. Akubali aseme Baba Levo ndo bosi wangu. Kwa hiyo star ana ujanja kwa Baba Levo. Atulie.
Sasa H Baba, kwa nini hujaenda bungeni wakati wenzako wameenda bungeni na wakasifiwa pale sifa za kutosha? Kwa nini wewe H Baba hujaenda bungeni?
Okay. Kwanza nimpongeze spika wa bunge Tulia, mheshimiwa, hongera sana kwa kutambua ndugu zetu na wenyewe uwepo wao na kuwaita pale na kuwapa heshima. Ni jambo zuri na nawapa big up pia wao wote, big up kwao na waombea wazidi kupasua anga zaidi ya pale. Yani leo wameitwa bungeni waendelee na maisha mengine tena. Mimi nawaombea kila laheri, lakini mimi ni mbunge wa Mwanza. Sasa kama wale walikuja kusalimia wabunge na mimi walikuja kunisalimia mimi.
Mbunge wa?
Mimi ni mbunge wa Mwanza.
Umechaguliwa lini H Baba?
Sasa mimi ndio mwenye Mwanza, mimi ndio Mwanza yangu.
Yaani mimi ndio mwenye Mwanza, mimi ndio mwenye Mwanza yangu, ndio mimi unayemuona hapa ndio mwenye Mwanza yake. Mimi ndio mwenye Kanda Ziwa na mimi ndio mwenye Mwanza. Ushaelewa? Mimi ndio msanii pekee ambaye nilitumwa na wananchi kuja kufanya mziki.
Kwa hiyo watu wengine huaga watumwi na wananchi.
Wewe mtafute aliyetumwa. Watu wanasafiri wenyewe wanahangaika. Mimi nilichangiwa na wananchi. Kanda Ziwa nzima fedha zilitoka Bukoba, zitoka Musoma, zitoka Mwanza mjini, zikatoka Bariadi, zikatoka sijui mpaka wilayani Ukerewe, Geita, Sengerema, walikuwa wanachanga kutoka Shinyanga, wanachanga kutoka Kahama, wanachanga. Ndio unakuja kumuona H Baba. Ushaelewa? Kwa mimi au wananchi, si ndio wanaopiga kura? Ndio walionichangia mimi. Sasa mimi ni kiongozi.
H Baba, pia kuna story iko mtandaoni, watu wanasema kwamba kuna baadhi ya wasanii wakitoa vihiti kidogo tu wanaleta dharau kwa wasanii wengine, alafu wale wasanii ambao nyimbo zao maybe hazikuhit kwa muda huo wanapitwa na wale wasanii ambao walianza kuleta dharau kwa sababu walitoa ngoma wakabahatisha ikahiti. Hivi H Baba, wewe hii comment unaiona ni kweli, hii story ya kweli ina apply kwenye hii industry ya muziki?
Kwanza tuombee dua. Tuombee dua, na mimi nasema tu Allah wasamee wote wanaodharau wenzao. Mimi nataka tu niseme kitu kimoja. Msanii ukiwa ndio umebahatika kutoa wimbo mmoja au nyimbo mbili au tatu au una ka EP kako ama una ka album kako, usimdharau msanii mwenzio uliyemkuta. Kwa sababu wakati wewe una ka album kamoja unataka kumletea dharau mtu ambaye ana album 6 7. Kwa mfano mimi na album 6 na zote niliuza na nilikula hela. Sasa wewe ukija leo unataka kuonyesha dharau kwa album kako kamoja ama ka EP kako, mimi nitakuangalia, tutakucheka. Hilo swala lipo na lipo kweli kweli. Nataka tu niwashauri tu nyinyi wasanii mnaokuja ambao ni chipukizi, mnabahatika kufanya wimbo mmoja, msivimbe. Msifikiri mmemaliza. Ndio maana huwa hakuna mwendelezo baada ya pale. Jishushe, ishi na watu vizuri, heshimu. Mabosi wako ni wananchi. Mabosi wako ni watu wa hali ya chini. Usiwadharau watu na usimdharau msanii aliyekutangulia. Anaweza kukupa neno zuri ambalo ni faraja kwako likakusaidia wewe maisha ya baadaye. Sasa ukidharau watu wanakukaushia na kaa pembeni. Yaani mtu anaweza atakuona, H Baba yule pale bana, yule bro bana, zamani nini na nini na nini na nini, cha kufanya hebu cheki naye wewe yani. Yaani kavi yani yeye, yani yeye cheki naye tu. Mimi wala sina neno. Mimi nitakusikiliza tu, nitaishi na wewe. Lakini nataka nikwambie mimi ni kaka yako kwenye muziki na kuheshimu sababu ni mdogo wangu. Usingekuwa mdogo wangu usingekuheshimu. Napenda muziki wako basi niheshimu na mimi pia. Kwa hiyo wajifunze kuishi na watu vizuri. Ndio maana mimi niko na Diamond Platnumz mpaka leo.
Hapo hapo kwa Diamond, H Baba sasa hivi umetoa ngoma, lakini tunaona promo haziendi kwenye ngoma ambayo umeitoa. Promo bado ni Diamond Platnumz, Diamond Platnumz. Vipi H Baba? Yaani ina maana Diamond Platnumz unamthamini kuliko kazi zako?
Bosi wangu. Bosi wangu. Mtu anayekupa fedha, anakupa hela, magunia ya fedha yamejaa ndani. Juzi nimeenda nikaiba kidogo, nikatoka nje kidogo. Sasa ni mtu ambaye fedha ni nyingi, hata mahesabu hakumbuki. Sababu juzi nilivyopitisha tu mkono nifuata wapi, nilivyotoka hivi ni hela ya video, nikashoot na video. Sasa kuna nini kingine? Ni mtu ambaye katenga magunia na magunia. Hata Baba Levo asema kuna magunia mengi ya fedha kwa sababu ya kufanya mavideo makali, ngoma kali, na mwaka huu ndo mtamjua Diamond ni nani.
Mwaka huu
ndo mtamjua Diamond ni nani. Yaani kwa sababu nakwambia kitu kimoja, wale wote wenye video za harusi za kuanzia 200,000, 100,000, 150,000 waache na wakome. Wewe msanii mkubwa, video ya harusi ya nini? Ukome. Hayo mambo sasa ndio mtakuja kujifunza kupitia Diamond Platnumz. Mimi mwenyewe akaniambia bana H, unataka kufanya video kali fungu hilo. Kuna director mmoja kutoka Mwanza aitwa Kameruni. Ndio director bora wa kanda ya Ziwa. Yaani pale kaishavuruga kila kitu akiwa na timu yake yote, yani wale wana wote wakina Musa, wakina Ndambwe, ndugu yangu mwingine kule tu bwana harusi wote, nikawa njoo, wakaja wote. Tukafanya kazi moja tu. Ambao sasa hivi hapa tunaongea na director Kameruni hayupo tena. Kaenda kushoot sijui video ya nani, msanii gani mkubwa. Kwa hiyo ni kwamba hivi yani Diamond anaangalia watu kwa jicho la mbali. Anaangalia kazi ya mtu, asema baba fanya kitu kikubwa. Nimefanya kitu kikubwa. Lakini Diamond kaachia tena goma jipya liita Zuena. Ile video nimeona mimi mwenyewe kwanza tu nikataka kuzimia. Diamond tusamee basi ndugu zako. Mimi na ka video kangu ka hatua kwa hatua kale kama Mama Samia kanaenda vizuri, kanafanya vizuri, kana trend, lakini ilivyokuja Zuena nimepotea kama upepo, sionekani tena kule YouTube. Si nimepotelea wapi, nimejificha. Simba ni mtu mwingine. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Diamond anafanya vizuri, big up kwa Diamond na anachokifanya kitu kizuri kwa sababu katangaza msanii mpya. Na kati ya msanii mpya Watu washindwa kuelewa, wanahisi labda H Baba labda anaongea ongea tu. Mimi ni kati ya msanii mpya. Lakini sasa Simba amesema nitakutambulisha rasmi, nitulie. Sasa mimi huwa na kiherehere kutulia na washwa. Yani kwa nini nisiongee tu watu wakajua? Kwa hiyo Simba kaniambia nitulie kidogo, mambo yatakuja mazuri. Kwa hiyo big up kwa Simba na anachokifanya.
Tumwache Diamond kidogo apumzike. Kuna story ya Kajala. Kajala very soon aliandika katika Insta story yake. Ameandika kwamba sasa hivi ana mahusiano lakini hataki public. Hivi wanasemaje H Baba? Kwa sababu sisi tumekuwa na wewe tangu mwanzo alivyokuwa ameachwa, wewe ndio wa kwanza kutuambia bwana mwenzetu ana shida. Sasa hivi unasemaje?
Kajala sasa hivi anafurahia maisha yake mazuri, anapata kile anachokipata bila kelele, hakuna kiki wala kelele wala nini. Alafu mtu aliye naye hataki kiki wala hataki story. Ni mwanangu namjua. La, hataki makelele, makelele hataki. Ni tofauti na Nyadundo, gym posti, chooni posti, huku posti, yani wewe kila siku posti za gym tu, kwani nyinyi mnalala gym? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yule mwamba hapendi, na ni mtu ambaye ana fedha nyingi, ana maisha mazuri, kwa hiyo hakutaka hivyo vitu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba nataka tunaombe kitu kimoja kwamba Kajala tumheshimu kwa kile anachokifanya, kwa sababu kwanza ni msanii mkubwa wa muda mrefu na anafanya vizuri, apewe heshima yake. Hicho ndio kikubwa, apewe heshima yake.
Watu wanasema ile furaha aliyokuwa anaionyesha kwenye ile show ya The Kid You Know ni kama anataka kutudanganya kwamba ana furaha au ana pretend kumuonyesha aliyekuwa mpenzi wake kwamba iko poa, lakini hatujui. Kwa hiyo wewe unatuhakikishia dada yetu yuko salama.
Kajala yuko salama na hajutii chochote, kwa sababu kaishaupiga mwingi, kilichomrudisha kaishakitimiza. Kilimrudisha kuondoka na gari, kaondoka na gari, katimiza. Kajala kamaliza nyumba yake, kaishaweka kila kitu, yuko sawa. Yaani kanyoosha kile kilichomrudisha kakiweka sawa. Ndugu yetu ndo atakiwa akumbuke familia yake tu. Nyadundo, kumbuka wazazi, kumbuka familia yako, hicho ndo kikubwa. Huyu Kajala achana naye. Kajala ni mtu mwingine, ni namba nyingine. Huyu ni mwanadada ambaye anajitambua, anajua nini anachokifanya. Tumuheshimu, tumpe nafasi yake. Huyu ndo Kajala Masanja. Anaishi, sio kwamba kaigiza furaha, ana furaha mpaka akapitiliza, kwa sababu raha jipe mwenyewe. Sasa yeye kaenda kufurahia kile ambacho yeye anaona kabisa hapa niko sawa. Sababu Kajala ni mtu wa vibe tokea miaka yote, hajawahi kupoa, yeye ni wa moto. Sasa kuna nini kingine? Na mimi mwambia dada yangu, msukuma mwenzangu, chuma sepa. Chuma sepa.
Yaani wewe ulimhakikishia kabisa, yani chuma. Alafu amaliza aondoke.
Sepa. Jamani Wasukuma wote, mimi niko hapa kwa ajili yenu. Kama kuna mtu anasumbua, chukua chako sepa. Hicho tu. Kwani kuna nini ndugu yangu? Hatutaki manyanyaso, kuoneana, kufanya nini na nini. Eti watu wengine wanasema eti anaivizia gari, sijui amchukue, sijui achukue gari anyang'anya. Aende kunyang'anya. Kadi nasoma Kajala, utafungwa.
Kwa kumalizia malizia H kabisa, swala la mwisho kabisa. Naona sasa hivi watu wa Bongo Movie bwana wanazidi kuja. Wanazidi kujitahidi kuweka tamthilia nini na nini. Hivi kwenye hii industry wewe unaonaje H Baba? Zungumza chochote labda kinaweza kawa ni msaada kwa wale wasanii na hata kwa mashabiki waweze kujua industry sasa hivi inatakiwa irudi upya, iwe kubwa kama ambavyo Bongo Flava ipo.
Ushauri wangu kwa Bongo Movie, nataka niwaambie kitu kimoja tu ambacho ni kizuri sana.